Yes, natumai ubuheri wa afya kabisa. Hii ni kamera ya mwandishi na langu jina ni Alex Mavindi. Sasa tukukumbushe tu kwamba kama bado hujabonyeza yale maneno ambayo yameandikwa subscribe, hakikisha unafanya hivyo ili kila taarifa ambayo tunakuwekea basi wewe uweze kuwa wa kwanza kuweza kuhabarika. Hii kamera mwandishi bwana inakumulikia taarifa hadi zile za ndani, taarifa ambazo kiuhalisia huwezi kuzipata kirahisi rahisi, lakini kupitia kamera ya mwandishi tunakwenda kuzimulika na kuzifikisha hapo kiganjani mwako. Lengo letu ni kwamba usipitwe na taarifa ya aina yoyote ile inayohusu ama kuhusisha masuala mazima ya kimichezo. Chukua jukumu lako sasa hivi kubonyeza maneno hayo ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Yes, bila kupoteza muda ni kwamba leo bwana tuko kwa watani wa jadi. Nikisema watani wa jadi wa Tanzania ni Simba Sports Club dhidi ya Young Africans. Sasa kunani huko na kamera yetu imetumulikia kuhusiana na jambo gani? Nikukumbushe tu kwamba bonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, na sasa nisikilize kwa makini na kwa uzuri niweze kukuletea kile ambacho kamera yetu imemulika huko kwa watani wa jadi, ambapo Manyaunyau bwana amefichua siri ya Simba Sports kumfunga Yanga. Kama unajua kwamba Simba Sports tunasema kama timu mbili hivi za mwisho mwisho design kama imeweza kumwadhibu vizuri kabisa Young Africans. Sasa ipi ni siri ya Simba Sports kuweza kufanya vizuri ama kumfunga mtani wake Young Africans? Manyaunyau bwana amefichua siri ya Simba kuweza kumfunga Yanga. Habari kamili ni kwamba Mganga Manyaunyau amefunguka, yeye ni shabiki wa Simba Sports. Amesema timu yake msimu huu itabeba vikombe vyote, sababu kwenye kamati ya ufundi kwa sasa kazi anafanya mwenyewe. Ametoboa siri katika mchezo wa fainali ya ngao ya jamii dhidi ya Young Africans kule jijini Tanga Mkwakwani. Alituma joka kubwa anaitwa Jabali ambaye alikuwa anapaisha magoli ya wachezaji wa Young Africans na timu yake kufanikiwa kutwaa ngao ya jamii. Lakini katika mchezo huo wa fainali ya ngao ya jamii uliopigwa Agosti 13 mwaka huu 2023 ulimalizika dakika 90 kwa timu zote mbili kutoka sare ya bila kufungana, ndipo wakalazimika kwenda kwenye changamoto ya mikwaju ya penalty ambapo Simba Sports ilishinda kwa penalty 3-1 dhidi ya watani wao Young Africans. Sasa Manyaunyau bwana akasema yeye katika ngao ya jamii alituma, kwa mujibu wake sasa, kwamba alituma joka kubwa ambalo linaitwa Jabali ambalo kazi yake bwana ilikuwa ni kupaisha ile mipira ya Young Africans. Haya, je, unaamini katika jambo hilo kwamba Manyaunyau ndio alifanya yale mabalaa na kuifanya Simba Sports kuweza kuchukua ngao ya jamii? Mimi sifahamu, huenda wewe ukawa unafahamu, dondosha komenti yako hapo chini. Lakini Manyaunyau hakuishia hapo, amesema ama ameihakikishia Simba Sports ya kwamba msimu huu ni msimu wa kwenda kubeba vikombe vyote. Kwa hiyo design kama Young Africans wasubiri kidogo, wasubiri kidogo na waendelee kusubiri tena na tena. Sasa hivi ni msimu wa wekundu wa Msimbazi. E bwana, hii ni habari kutoka hapa kamera ya mwandishi tu ambayo tumeona tukumulikie kutoka huko kwa Manyaunyau ambaye yeye bwana akaona aweze kutoka hadharani na kuweza kusema kile ambacho moyo wake ulikuwa ukimfurukuta ya kwamba yale mambo ambayo yamefanyika Mkwakwani yeye ndiyo ameyafanya. Kama unaamini ni sawa, na kama hauamini pia bado ni sawa, kwa sababu kila mmoja na imani yake. Lakini tuendelee kuzipa support timu zetu Simba Sports na Young Africans pamoja na timu nyingine ili kuweza kufanya vizuri kabisa na ushindani uweze kuimarika zaidi na zaidi. Hii ni kamera ya mwandishi na langu jina ni Alex Mavindi. Hakikisha unabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe. Ukifanya hivyo bwana, utakuwa wa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu kwa wakati kabisa. Asante na kwaheri.